Sura ya kwanza mstari wa 35 anasema, alfajiri mapema kabla hakujakucha, Bwana Yesu aliamka akatafuta sehemu ya faragha na akaenda kuomba zake. Na nina kitabu kimoja pia kina nakisoma cha kawaida, kimeandikwa na mtu mmoja, kinaitwa Siri za Maombi ya Alfajiri. Natamani moyoni mwako uamue kufanya muda huu kama mtaji, usiufanyie masiara, kuacha usingizi, kuacha vyote na kuamua kuja kutafuta uso wa Mungu. Fanya kuwa serious na Mungu, alafu nawe utakuwa serious. Kuna watu niwaambia Mungu ukimzingua na yeye anafanya nini? Nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa sababu umetoka kitandani ukasema kitanda kwa heri, nimeamua kweli kweli kuweza kutafuta uso wa Mungu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Basi tupate wimbo moja, tenzi namba 41, na kisha tukasome Zaburi ya kutafakari asubuhi pamoja. Yesu aliniita njoo lala iko kwangu. Waimbaji naomba wanisaidie kuridi, tusikae nyuma. Kichwa chako kilaze kifuani mwangu, nilikwenda kwake malazi. Yesu aliniita njoo mwangu kuna maji, maji ya uzima, bure unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo tuni kanigiza, ukinitazama nuru takung'arisia. Nilikwenda kwake mara yeye jua langu, ni kila wakati mwangaza safarini mwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusome pamoja Zaburi ya 138 kutafakari. Tutasoma kupokezana. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele za miungu nitakuimbia zaburi.
Nitakushukuru kwa moyo mbele za miungu
Nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu.
nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako.
Nitalishukuru jina kwa ajili ya fadhili zako, maana umeikuza ahadi yako
Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi na kunitia nguvu.
siku ile niliyokuita nafsi na kunitia
E Bwana, wafalme wote dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako.
wafalme wote watakapoyasikia
Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu.
wataziimba njia kwa maana utukufu
Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna.
ingawa Bwana yuko amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye Tokea mbali.
Tokea mbali. Nijapokwenda katika shida, utaniuisha.
Nijapokwenda katika shida, utanihuisha.
Utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa.
Juu ya hasira ya na mkono wako wa kuume.
Bwana atanitimilizia mambo yangu.
Bwana atanitimilizia mambo yangu.
Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Haleluya!
Amen.
Mungu anataka wanyenyekevu. Ngoja nikwambie hivi, Mungu kukupa wewe utajiri anapungukiwa nini? Bwana Yesu.
Amen.
Daudi alikuwa anafika tu anamuuliza Mungu, Mungu kukupa wewe raha anapungukiwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni tajiri wa matajiri. Mungu ana raha zote, hakuna upungufu kwake. Kwa anachotafuta nini? Moyo ulio nyenyekea. Hiyo moja, lakini pia anatafuta pia uwe na hekima. Hekima nini? Hekima ya kujua neno lake, ili unapoomba usiombe kwa namna isiyo sahihi. Kwa vituko ambavyo tunavyo sasa hivi katika mambo ya maombi, unaweza kukimbia katika mwili wa Kristo, lakini najua maadamu umeuacha kitanda chako ukaja nyumbani mwa Bwana, umeamua kunyenyekea. Haleluya! Na kwa namna hiyo vivyo Bwana atajibu sauti yako. Yule mstari wa 3 anasema, siku ile niliyokuita, leo ndio siku maalum. Ukienda kumwita Bwana, anasema siku ile nilikuita ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Mungu anakutia nguvu asubuhi. Kwa tuna sauti zetu. Baba, tunakushukuru kwa kibali. Baba, tunashukuru kwa neema. Asante kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Bwana, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu ai. Inua sauti yako nenda mbele za Bwana. Mwambie Baba, nakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya usiku wote. Mungu wetu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Rabo sakaria robo shabakaria rekabakaria sakaria na rabosha ekia rabo zabakaria robo shemeka rako makazio robo shemekaria robosa rekabakaria na rabo saba katika jina la Yesu. Rabo karia robo shaba rakoma ziono robo shaba karemosa rakaba karia robo shaba karia robosa rokaba karia rabosa kerebosa kirabo shaba karia torobosaba rabosa makaria robo shaba karobosa. Katika jina la Yesu tunakushukuru Baba kwa ajili ya kibali ambacho umetupa tena asubuhi ya leo. Umetupa neema Bwana. Tazama usiku wote wa jana tulipokuwa tumelala kama watu ambao Bwana hatuna hata nguvu, ulikuwa pamoja nasi ukalinda maisha yetu, ukatupigania mfalme wa wafalme, ukatutetea Bwana wa mabwana. Umetupa kibali cha kuiona siku nyingine ya leo. Tunakutukuza, tunakusujudu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Tunakushukuru na tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya kibali hiki, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya upendo wako. Pokea sifa na shukrani, mwana wa Mungu Yesu Kristo Mnazareti. Tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa maana unasikia dua, asante maana unasikia kilio, asante maana unasikia maombi, asante maana unajibu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo, somo ambalo tunakwenda kujifunza kwa ajili ya maombi linaitwa Bwana achilia sehemu yangu. Bwana niachilie sehemu yangu. Kulikuwa na baba mmoja katika Biblia, alikuwa na watoto wawili. Mmoja alikuwa mkubwa, mwingine alikuwa mdogo. Yule mdogo akaenda kwa baba yake akamwambia, niachilie nini? Sehemu ya urithi wangu. Ngoja nikwambie kitu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume, Akawaacha waende wakatawale. Wewe Mungu alipokuleta duniani, baba yako amekuachia urithi ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na ahadi zake zote, bado kuna sehemu yako. Lakini kitabu cha Mathayo 11:12 nasema ufalme wa mbinguni tangu enzi za Haruna Barizayo unapatikana kwa nao ambao wana nguvu ndio watakaofanya nini? Watakaotika. Kwa hiyo mambo ya kiroho, pamoja na kwamba ni sehemu yako, waweza kuwa najua simu hii ni ya kwangu, lakini tambua kwamba inahitaji uinue mkono kwenda kuichukua. Hakuna kitu kinachokuja katika mambo ya kiroho kwamba kinashuka kama ugali unakula. Ni lazima ujue kuna mapambano ambayo unaweza kuyafanya. Lakini kitabu cha Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 unaweka wazi kwamba sisi hatuishi hivi tu katika nini? Vita. Vita juu ya mapepo, juu ya mamlaka za giza, juu ya falme, juu ya wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu. Ziko silaha zaidi ya 7 ambazo kama utazivaa, mtumishi wa Mungu Paulo anasema utaweza kushinda, ikiwemo silaha ya kuhubiri Injili, silaha ya imani, silaha kwa ajili ya matendo yaliyo mema. Lakini silaha kubwa katika zote, ule mstari 6:17 anasema maombi, maombi, mkiomba daima katika roho na kuombea watakatifu wote duniani. Kwa hiyo ninaamini kwamba sehemu yako ipo, lakini wahitaji kuweza kusimama katika maombi kwa ajili ya kuipata. Kwa asubuhi ya leo tunapoenda kuomba, ninatamani ukaweze kukamata sehemu yako. Jua kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Nilikwambia jana kwenye ibada, wale ambao walikuwepo, usije kwenye ibada asubuhi umeamka saa 12 unakuja kwenye ibada kuu unakuja. No, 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 no. Njoo ukiwa na sababu. Njoo ukiwa na malengo. Hakuna mtu mjinga ambaye anakuja na kanyaga hatua ya kwanza anaenda kanisani kwa sababu ni saa 12 asubuhi. Ah, huo ni upuuzi. Usifanye hivyo. Nenda ukiwa na matarajio. Nikigusa vazi la Yesu naenda kupokea nini? Uponyaji. Nenda ukiwa na matarajio. Nikienda kwa ajili ya maombi kuna nguvu nitaipata kwa ajili ya kitu fulani. Yuko Mungu ambaye nyumbani mwake kuna majibu yote. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 138 mstari wa 8 anasema, Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Mkataba wako na Mungu ni kitabu kinaitwa Biblia. Maadamu ameahidi kukutimilizia mambo yako, sasa usiende kwenye siasa. Oh, unajua inatakiwa kuwa jambo la kiroho. Hizo ni mipango ya wanadamu. Lolote ambalo moyo wako umetamani lililo jema, Biblia haijafunga mlango. Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana 16:23 na 24 anasema, itakuwa siku hiyo mtakaponiomba kwa jina langu, nami nitafanya nini? Nitajibu. Anasema kwamba ili furaha yenu ipate kufanya nini? Kutimia. Ni mpango wa Mungu akupe furaha. Kwa nini? Unapojibiwa maombi na kusikiwa dua zako unakuwa na furaha. Ndio maana nakwambia uje na Mungu kwa Mungu ukiwa na uhakika unaomba nini. Tusimame. Sema, Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakutukuza, ninakuabudu.
Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakutukuza, ninakuabudu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni asante kwa asante kwa asante kwa neema, katika jina la Yesu.
Asante kwa kibali, asante kwa afya, asante kwa neema, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ombi letu la pili litakuwa ni ombi ambalo natamani uliombe kwa namna tofauti. Kuna kitu kinaitwa msingi. Wale ambao wanajua jengo kama hili limejengwa kutumia nini? Msingi. Jengo likienda upande, lingekuwa msingi umekosewa, lingeenda upande. Maana yake kwamba haujakosea juu. Kwa hiyo hatuhangaiki na juu, tunajua msingi umefanya nini? Umekosewa. Sasa hapa tulipokuja kanisani, kila mtu ana msingi wake. Misingi mingine imejengwa katika matope mibaya. Familia yako imejengwa kwenye msingi wa ovyo. Unajua katika kukua kwako kuna misingi ambayo imekaa haijakaa sawa. Kwa hatua ya kwanza, Baba, ninaomba rekebisha msingi wa maisha yangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo kwa unyenyekevu mwingi, kwa ajili ya kupata ile sehemu yangu ambayo umeikusudia, ninakuomba rekebisha msingi wa maisha yangu.
Baba, katika jina kwa ajili ya kupata ile ambayo ninakuomba rekebisha msingi wa maisha
Endelea kuomba kwa sababu unajua msingi wako. Mwambie, ongea na Mungu wako. Karobo sabakaya. Baba, kama kuna Msingi wa uovu kwenye familia, ninaomba asubuhi ya leo Bwana ukapate kurekebisha. Kama kuna misingi ya kichawi kwenye familia, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kurekebisha. Baba, ninaomba msingi wowote ambao ni mbovu, msingi wa umaskini, msingi wa kurudi nyuma, msingi wa uzinzi, msingi wa uharibifu, msingi wa dhambi, ninautengua katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Misingi yote mibovu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, aibika, tenguka, vunjika katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi ukapate kuharibu misingi ya uovu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, inawezekana kuna misingi ya uvivu, misingi ya uongo, misingi ya unafiki, ninaifuta, ninaifuta. Ni wewe peke yako Bwana uwezaye kurekebisha msingi. Hakuna mwanadamu, hakuna mtu anaweza kurekebisha msingi. Ninakusihi Bwana, msingi wa maisha yangu ukajengwa katika utakatifu, ukajengwa katika uaminifu, ukajengwa katika kweli. Ninamwamuru adui ambaye amesimama kwenye msingi akinicheka, Baba, leo ninapoomba sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, ninaomba yule aliyeshika kichwa akishika msingi wangu, kufa katika jina la Yesu, kufa katika jina la Yesu, shindwa milele katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ombi letu la pili ni naomba utambue tuko katika mwili, lakini tumesema kuna nguvu ambayo inapigana na sisi. Naomba utambue jambo moja ambalo ni la msingi sana. Mungu amekutengeneza wewe kuwa kama showroom. Showroom nazijua, Bwana Yesu asifiwe. Showroom nazijua za magari au za furniture. Unapoenda showroom, anayekuelekeza ni nani? Yule mwenye nini? Mtu ambaye ametengeneza ile furniture. Bwana Yesu asifiwe. Mfinyanzi amekutengeneza wewe, lakini anakuja mtu ambaye anajaribu kuelekeza umetengenezwaje. Usione kama umetengenezwa wewe, Mungu ndiye amekutengeneza. Kwambie Baba, ninaomba unifanye maisha yangu kuwa showroom yako, wewe ukanitengeneza, ukanifinyange vile ambavyo unataka mimi niwe, niweze kutimiza kusudi lako katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo naomba Mungu wangu, ninapoomba nafasi au sehemu yangu Bwana, kile ambacho ni changu, ee Bwana, maeneo yoyote ya maisha yangu ambayo yanakuudhi wewe, ambayo hayakupendezi wewe, ambayo sio makusudi yako, ee mfinyanzi mwema, ukanifinyange kwa upya. Baba, ukanifinyange kwa upya. Endelea kuwa mwambie Mungu wako akufinyange. Unajua maeneo gani Mungu atakufanya. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, ee Bwana, kama kuna tabia yoyote chafu, kama kuna tabia yoyote mbaya, kama kuna mazoea yoyote ambayo sio makusudi yako, Mfalme mtakatifu wa Israeli, kwa ajili ya jina lako juu ya maisha yangu, ee Bwana, niumbe upya, nifinyange kwa upya, ondoa kiburi, ondoa mazoea, ondoa tabia yoyote ambayo sio ya kwako, ondoa jambo lolote ambalo ni machukizo kwako. Baba, ninainua mikono yangu juu, ewe mfinyanzi, finyanga Baba, niumbe upya, niumbie moyo safi ndani yangu nisikutende dhambi, niumbie moyo safi ndani yangu nikatimize kusudi, niumbie moyo safi ndani yangu nikafanya yale ambayo ni mapenzi yako. Yesu Kristo mwana wa Mungu, niumbie moyo safi ndani yangu Bwana, nipe kibali mbele zako katika jina la Yesu. Baba, ukaumbe moyo safi katika maisha yangu, niumbie moyo safi Bwana nikatimize kusudi, niumbie moyo safi Bwana nikafanya yale ambayo ni makusudi yako. Baba, kama kuna jambo lolote ambalo liko ndani yangu na lina majuto Bwana, ling'oe, liondoe. Nipe moyo safi Baba, nikatimize kusudi, nikatimize matakwa yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, nguvu yoyote ya giza ambayo inajivuna kinyume cha Mungu namtumikia, ninaomba leo hiyo nguvu kufa kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, mtu yoyote ambaye amewekwa ili nikutane naye akabariki maisha yangu, Ninanyosha mkono wangu juu. Baba, nikutanishe na mtu ambaye umemwandaa kwa ajili yangu, yule ambaye ni Farao kwa ajili ya Yusufu wa maisha yangu. Baba, nisaidie nikutane naye, yule ambaye ataniinua Bwana kule ambapo niliota ndoto njema, ndoto ya nyota njema. Baba, nikutanishe na watu sahihi, nikutanishe na watu sahihi kwenye huduma, nikutanishe na watu sahihi kwenye kazi, nikutanishe na watu sahihi kwenye biashara, katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba, nahitaji kukutana na watu sahihi, ili Bwana lile kusudi, ile nafasi uliyoweka ndani yangu ikapate kutimia. Korabo sabakaria rekabakaria roboshabaka ramosakaria raboshebeka. Baba, sababisha watu sahihi watokee kwenye maisha yangu, watu sahihi watokee kwenye maisha yangu, watu sahihi watokee kwenye maisha yangu. Nipe macho ya kuona watu ambao ni wabaya, watu ambao wataharibu maisha yangu. Nipe macho ya kukimbia mitego mibovu, mitego ya shetani. Naomba ujasiri Bwana, bali ukasababishe Mungu wa mbingu na nchi, nikakutana na watu ambao watabadilisha historia yangu, ambao watabadilisha hatima yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu ninaomba sana wakati huu Bwana, katika jina la Yesu ukanikutanishe na watu ambao watabariki hatua zangu, watabariki kazi ulioweka ndani yangu, watabariki maisha yangu, katika jina la Yesu. Ninapinga kila watu waovu, kila mkutaniko wa kuzimu kinyume cha makusudi na mipango yako juu yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye. Sema, Baba yangu, Baba yangu, ninaomba aina yoyote ya uchawi, aina yoyote ya ushirikina juu ya maisha yangu. Baba, umesema nisiruhusu mchawi akaishi, nisiruhusu mshirikina akaishi. Hivyo ninaamuru ushirikina wowote, uchawi wowote, kufa katika jina la Yesu, kufa katika jina la Yesu. Kila mamlaka ya uchawi ambayo imeshika nyota yangu, ambayo imeshika miguu yangu, imeshika nguo yangu, ninaamuru leo madhabahu ya kichawi, ungua moto, ungua moto, ungua moto katika jina la Yesu. Sema, Baba, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya udhaifu wa kimwili au wa kiroho, wa kinafsi au wa kiroho, ninaamuru leo, ewe udhaifu, mimi sio sehemu yako, sitaki kuwa mdhaifu, maana baba yangu sio mdhaifu. Toka, ng'oka, shindwa kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu, mwambie Baba, ninaomba, e Bwana, e Bwana, aibu ya nyumba baba yangu, aibu ya nyumba mama yangu, iondoe ndani ya maisha yangu. Aibu ya nyumba baba yangu, aibu ya nyumba mama yangu, iondoe katika maisha yangu, bali nipe Bwana vazi lililo jema, vazi la utukufu, vazi lenye rangi nyingi, nikatimize kusudi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwenye msingi wa maisha yangu, jambo lolote linampa ushindi ushindi wa haraka adui yangu, tabia yoyote inampa ushindi adui yangu, ninaomba asubuhi ya leo ikapate kufa, ikapate kufa, ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kile kilichomuua jirani yangu naomba kisiniue mimi. Kile kilichomuua ndugu yangu naomba kisiniue mimi. Aina yoyote ya vifo, magonjwa na maradhi ninayakataa. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu. Baba, ninakataa magonjwa, ninakataa maradhi. Mimi sio magonjwa. Damu ya Yesu, ponya mwili wangu, ponya roho yangu, kuanzia kichwani kwangu mpaka wayo wa miguu yangu. Baba, nikawe na afya njema. Ninakataa kuwa mgonjwa, ninakataa maradhi kwangu mimi binafsi na familia yangu yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu, chochote katika safari yangu ambacho kimekusudia kuweza kunitafuna mimi, e Bwana, ukakitafune wewe. Ninaomba neema mpya Bwana, kupitia maombi ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025.
Baba, ninakuomba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2025, naomba ukawe ni mwezi wa baraka, naomba ukawe ni mwezi wa ushindi. Ninaikabidhi tarehe 2, ninaikabidhi tarehe 3, ninaikabidhi tarehe 4, ninaikabidhi tarehe 5, naikabidhi tarehe 6, ninaikabidhi tarehe 7, ninaikabidhi tarehe 8, ninaikabidhi tarehe 9, ninaikabidhi tarehe 10, ninaikabidhi tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15, tarehe 16, tarehe 17, tarehe 18, tarehe 19, tarehe 20, tarehe 21, tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27, tarehe 28, tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31 mwezi wa 3. Baba, naviweka mikononi mwako. Naomba kusiwe na msiba kwangu, kusiwe na maumivu kwangu. Ee Bwana, ukaufanye mwezi wa baraka, ukaufanye mwezi wa tofauti, ukaufanye mwezi wa kuinuliwa kwangu. Kila kilichoandaliwa na adui ninakifuta katika ulimwengu wa roho. Kila cha uovu ninakifuta katika ulimwengu wa roho. Kila misiba ya aibu ninaifuta katika ulimwengu wa roho. Baba, naomba kibali ukanilinde mimi pamoja na nyumba yangu yote. Mwezi huu ukawe ni ushindi. Naomba nguvu ya maombi, nguvu ya kutumikia wewe, nguvu ya kwenda viwango vingine, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, takasa mwezi wote, takasa mwezi wote, takasa mwezi wote, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana unajibu maombi katika jina la Yesu. Amen. Inua sauti yako sasa, nenda kaombe kwa ajili ya maisha yako na kanisa. Kuna jambo limekuleta asubuhi, ongea na Mungu wako kwa namna ya tofauti. Mwambie Baba, kutana nami katika hii katika jina la Yesu. Lakini pia ombea kanisa lote, ombea kanisa la Mungu kwamba ukaweze kusimama, iombee ibada ya kesho kwamba Mungu akapate kuibariki. Uombee kila watu walioko mbali, Mungu akapate kuwaleta. Vunja malango ya kuzimu katika jina la Yesu. Pia jiombee mambo yako ambayo unataka Mungu ayafanye. Anza na kanisa, kisha ombea mambo yako. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunainua Success of Christ Ministries mkononi mwako. Mungu wa mbingu na nchi, tunaomba rehema. Baba, ukaikumbuke huduma hii. Msaada Bwana. Tazama, hii kazi sio mwanadamu, hii kazi ni ya kwako wewe. Tunaomba neema yako Baba ikaende nasi. Tunaomba Bwana kwa ajili ya kuweza kusimamia huduma hii. Baba, ulipoianzisha ulikuwa na makusudi. Tazama, uliweka mbao, uliweka udongo, ukaweka simenti, ukainua madhabahu hii. Tunatambua sio kazi ya mkono wa mwanadamu, bali ni mkono wako wenye nguvu. Wewe ndio uliweka mioyo yetu nguvu, ukaweka fedha, ukatoa kibali cha kuanzisha huduma mahali hapa. Tunaomba ule msingi wa huduma ambao ulikusudia ukapate kusimama. Lile jambo ambalo ulikusudia katika uanzishaji wa huduma hii likapate kusimama. Kile ambacho Mungu ulikitaka kitokee katika huduma hii kikapate kusimama katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ukaiumbe upya na kuifinyanga huduma hii, ukaifanye kuwa chombo kwa ajili ya utukufu wako. Lolote katika msingi ambao limeharibika, tunaomba ukalifanyia ukarabati. Baba, tunaombea watumishi wote na washirika uliowaita mahali hapa, hata yule mama ambaye moyo wake umekuwa mgumu kuja kanisani, Baba ukamtie nguvu na ujasiri, akaweze kuonekana tena katika madhabahu yako Jerusalem. Baba, ukamtie ujasiri na neema, akaweze kuonekana tena katika mahali hapo Bwana. Kila roho na upinzani ambao adui ameuweka katika ulimwengu wa roho, tunaufunga na kusitisha.
Katika jina la Yesu. Bali Bwana, tunaomba lile kusudi lako, yale ambayo umeyakusudia katika moyo wako ulipokuwa unaitumaini, ulipokuwa unaisimamisha huduma hii, yakapate kutimia katika jina la Yesu. Kile ambacho Baba ndani yako ulikiona kwamba ndicho umekiweka, tunaomba msaada wa kiroho kwamba Bwana ukapate kututimilizia sawa na mapenzi na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Baba ukapate kuiponya huduma hii, ukapate kuiponya kazi ambayo umeanzisha. Wewe ndio ukaonekane kuwa ni Mungu, wewe ndio ukaonekane kuwa ni Bwana, na Yesu Kristo mwenyewe ukasimame Bwana kwa ajili ya wote ambao umewaita kwenye wokovu. Kuna wengine walikimbia kwa sababu ya sababu hizi na zile, lakini Bwana tunaomba mkono wako ukawaguse, wakaweze kuona namna ya kuja tena, tukasimame katika nafasi ambayo umekusudia. Baba, tunakushukuru kwa maana unasikia dua, kwa maana unasikia maombi kwa ajili ya jambo hili Bwana. Onekana kwa ajili ya nafsi yangu, onekana kwa ajili ya roho yangu. E Bwana, ukajidhihirishe kwamba wewe ni Mungu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Tuseme pamoja sala Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki. Enendeni kwa amani ya Bwana. Bwana akubariki unapoingia unapotoka. Neema ya Kristo ikae pamoja nawe kwa jina la Yesu. Amen.